Wa dini ya Kiislamu nchini muungana na waumini wenzao duniani katika swala ya Idd El Fitri baada ya kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa na utekelezaji wa nguzo ya nne ya dini ya Kiislamu. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Baraza la Idi Kitaifa limefanyika mkoani Geita, ambapo makamu wa rais Dr. Mohamed Gharibu Bilal amewataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha wanadumisha amani na umoja ulioachwa na waasisi wa taifa, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Amesema kuwa tangu karne zilizopita Tanzania pamekuwa pahala pa amani na utulivu, hivyo ameitaka jamii kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili kuwafichua watu ambao wanaharibu amani iliyopo.
Kwa sababu changamoto tulizokuwa nazo ni za dunia. Vipi tunaweza kudumisha yale mema mazuri katika nchi yetu? Vipi tunaweza kuifanya Tanzania iendelee kuwa nchi inayokimbiliwa, sio inayokimbiwa? Lakini tufahamu kama sisi tumeona, tumefaidi haya tunayofaidi hivi sasa, na hali kadhalika watakaokuja wataona, watafaidi na wataona mengi mengine zaidi.
Kwamba amani ni kitu muhimu sana. Amani katika nchi yetu na kipindi tulicho nacho inatakiwa kudumishwa sana, lakini pia tujue amani kwetu sisi wa Tanzania ni neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shughuli hii imefana, lakini isingeliweza kufana kama tungefanya maandalizi haya peke yetu. Maandalizi haya tumeshirikiana sote kwa pamoja bila kujali tofauti zetu za kiimani, na yameweza kufanikiwa kutokana na ushirikiano huo.
Baadhi ya Waislamu wameupongeza uongozi wa mkoa wa Geita kwa kushirikiana na BAKWATA kwa baraza la Idi kufanyika kitaifa katika mkoa wa Geita.
Leo ni siku njema, tufurahi, tusherekee, tunywe, tule na pia tusahau kumwabudu Mwenyezi Mungu. So Ramadhani imeisha na sisi pia tuishie kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Pia tumefurahishwa na mshikamano na utulivu uliokuwepo. Wito ni hakika kabisa watu tumehusiwa katika hutuba ya Idi ikitukumbusha kwamba watu hatustahiki kurejelea maovu. Tuishi katika kumtii Mungu kama tulivyokuwa ndani ya ibada ya funga. Tuishi kwa amani, tuendelee kushirikiana na jamii mbalimbali na kuiombea nchi yetu amani na utulivu uweze kutawala milele na milele.
Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni daraja, Ramadhani ni njia. Tulikuwa tunapita ili tufike katika lengo la uchamungu. Kwa hiyo Ramadhani kwa kuwa imeondoka, tusije tukarudia katika maasi, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu ili lengo la Ramadhani liwe limekamilika. Na tuzingatie sana hotuba iliyotolewa katika swala ya Idi, tuifanyie kazi ili tuweze kuiboresha zaidi na kuiboresha saumu yetu.